Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tutazungumzia hadithi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambayo inazungumzia watu saba ambao watapata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu anasema sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Yani kuna watu saba, watu wa aina saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hamna kivuli isipokuwa kivuli chake. Hemu sikiliza kwa makini na uwaelewe hawa watu saba. Je, wewe umo kati ya hawa? Na kama humo, basi inatakiwa ufanye hima hima ili ukuwemo. Mtu wa mwanzo, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anasema imamun adilun. Mtu wa mwanzo atakayepata kivuli ni imamu mwadilifu. Na hapa inakusudiwa kiongozi mwadilifu. Sio tukisema imamun yani ni yule imamu wa msikitini. Hapana, kiongozi yoyote aliyekuwa mwadilifu, yani amepewa kazi au kazi yoyote ile, basi akawa yeye ni mwadilifu. Mfano, mume katika nyumba akiwa ni mwadilifu, basi huyu ndiye anayetakiwa. Bosi kazini akiwa ni mwadilifu, huyu ndiye anayetakiwa. Kwa hiyo yoyote yule atakayekuwa kiongozi, basi akiwa ni mwadilifu, basi huyu ajue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amemwekea kivuli siku ya Kiyama. Wa pili, washabun nashaa fi ibadatillah. Mtu wa pili tunaambiwa kijana ambaye ameishi katika ibada za Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu Mwenyezi Mungu amewajalia maisha yao ni yani, kila wanapokaa huwa wanamtaja sana Mwenyezi Mungu, kila wanapokaa huwa wanafikiria sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo watu wa aina hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia kivuli maalumu siku ya Kiyama. Ndugu yangu wa Kiislamu, elewa unapoambiwa utapata kivuli hichi, usije ukaona masihara ukasema wewe labda hukitaki. Hapana, bali fukuzia, wahi, yani nenda haraka haraka, sema na mimi nakitaka kivuli hichi, kwani siku hiyo watu watakujalia. Kwa hiyo tunaambiwa, anaendelea kusema washabun, na mtu wa tatu anakuja ni yule muallaqun qalbuhu fil masjid, nyoyo yake, moyo wake umefungamana na msikiti. Kuna baadhi ya watu Allah wazidishie, yani nyoyo zao zimefungamana na msikiti. Anapoamka msikitini, basi anapolala anamalizia pia msikitini. Yani yeye hawazi kitu chochote isipokuwa ni msikiti tu. Yeye ndo anaofungua msikiti na yeye ndo anofungua msikiti. Yeye ndo anaingia mwanzo na yeye ndo anatoka mwisho. Tofauti na wale watu wengine wanaingia mwisho na wanatoka mwanzo. Ndugu yangu wa Kiislamu, ukifungamana na msikiti, nyoyo yako ikiwa imefungamana na msikiti, basi elewa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakipata bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo jitahidi tena jitahidi sana kufungamana na msikiti. Na hususan kuna baadhi ya watu unaona washakuwa mpaka wazee, hawana tena la kufanya, lakini bado kwenda msikitini anaona tabu, anaona bora akae sehemu nyingine azungumze tu. Hivi ndugu yangu, wewe ndo tuseme huhitaji kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Watu ambao wataenda kugombania, kila mtu atakuwa anakitaka, lakini hatopata isipokuwa hawa watu saba. Mtu wa nne anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, warajulani tahabba fillahi, na watu wawili ambao wamependana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hapa inaonesha mapenzi yale ambayo mtu anampenda ndugu yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na sio yale mapenzi mengine ambayo tunayajua mimi na wewe. Kwani mapenzi haya mtu anakuwa anampenda ndugu yake wa Kiislamu na anamfanya kama ni ndugu yake. Ndiyo maana Uislamu unasema almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu yake wa Kiislamu, yani jinsi vile wanavyopendana. Kwa hiyo utamkuta mtu amekaa na rafiki yake mwingine, utafikiria ndugu wa kuzaliwa, wanasaidiana kwa kila kitu. Basi mapenzi haya wanopendana kwa ajili hii, basi wajue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaweka katika kivuli chake. Mtu wa tano anasema wa rajulun da'atuhu almar'a, na mwanamme ambaye ameitwa na mwanamke, dhatu husnin wa jamalin, ambaye huyu mwanamke ni mzuri sana, Yani uzuri wake hamna. Basi yeye faqal, basi yeye akasema inni akhafu Allah, hakika mimi namhofia Mwenyezi Mungu. Hivi nani kati yangu mimi na weye akiitwa na mwanamke kama huyu atamkataa? Bali mtu ataona hii ndi fursatun dhahabia, atasema fursa hii nilikuwa naitafuta kwa siku nyingi, leo imekuja, kwa nini niiache? Basi atenda haraka haraka ili afanye yale mambo anayotaka yeye. Lakini hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi kwa yoyote atakayeitwa hivi, atakayeitwa na mwanamke mwenye uzuri wa hali ya juu wakafanye matendo yaliokuwa maovu, basi akikataa, basi Mwenyezi Mungu amemuahidi kuwa atampa kivuli siku ya Kiyama. Na hapa vile vile tunaona kwamba mwanamke endapo na yeye ataitwa na mwanamme akikataa huyu mwanamke, basi na yeye pia atapata kivuli katika siku hii ya Kiyama. Tunaendelea mtu wa sita, tunaambiwa na yule ambaye anatoa sadaka, sadaka ambayo hata la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminu, mpaka mkono wake wa kushoto usijue kile alichokitoa kwa mkono wake wa kulia. Yani hapa imekusudiwa mtu hatakiwi kutoa kwa ria, mtu atoe kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tunashangaa kathiru minan nas, watu wengi kwa sasa hivi wanatoa ili wapate aonekane na mtu kama katoa. Mtu akitoa kitu mpaka ajipige picha ekesha ajiweke aonekanwe kwamba na yeye ametoa. Innamal a'malu binniyat, hakika amali yoyote inatokana na nia. Lakini kuna mambo mengine anatakiwa mtu ajiangalie mwenyewe kabla ya kutenda. Kwa hiyo mtu unatakiwa ufikirie kabla ya kufanya. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameweka ahadi kwa yule ambaye atakuwa anatoa liajlillah, liajli an yajida ridha Allah, kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi mtu huyu elewa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa kivuli katika siku ya Kiyama. Na mtu wa mwisho ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, ewe mtazamaji, angalia katika hawa wa sita, kama humo jiangalie, je katika huyu mtu wa saba, je utakuwemo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema washabun, na yule kijana ambaye anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka macho yake yanalia, macho yake yanalia na yanatoka machozi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sio kama analia kwa sababu nyingine, analia kwa sababu amemtaja Mwenyezi Mungu. Anaposoma aya za Mwenyezi Mungu, basi katika sehemu ya kulia analia kwa sababu anafikiria yale mambo aliyoyataja Mwenyezi Mungu katika aya ile. Lakini wangapi kati yetu mimi na wewe hatuna au hakuna mtu hata mmoja ambaye analia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Analia kwa sababu amekosa pesa, analia kwa sababu amekataliwa na mtu wake, analia kwa sababu tofauti tofauti, analia mtu kwa sababu amefeli, lakini hamna anayelia kwa sababu au kwa sababu amekosa au anasoma aya za Mwenyezi Mungu na huwa anafikiria yale aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, elewa kwamba hawa ndiyo watu saba ambao mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawahifadhi au atawapa kivuli siku ya Kiyama. Ndugu yangu wa Kiislamu, hivi kweli wewe ndio umetaka kuikosa siku hii adhimu? Siku ambayo watu watalia, watu watahangaika, kama ilivyopokelewa kwamba siku hii tunaambiwa jua litashushwa mpaka chini katika wingu la mwanzo, watu watapata tabu, watu watapata dhiki, na kama inavyopokelewa kwamba macho yetu yatabadilishwa, yatawekwa juu ya utosi, jua linakupiga. Hivi wewe hutaki kupata kile kivuli cha Mwenyezi Mungu ukaepukana na hali kama hizi? Ndugu yangu wa Kiislamu, siku hii inatisha, tena inatisha sana. Watu siku hii itakuwa wanakimbiana, yani katika ule uwanja wa hisabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume wetu anatuhadisia kwamba kutakuwa kuna shida zilokuwa shida ngumu sana, mimi na wewe hatujawahi kuzipata wala siku moja. Ndugu yangu wa Kiislamu, endapo utakosa kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hichi, basi elewa utakuja juta majuto ambayo hayana faida ndani yake. Ili usikose kivuli hichi, basi jitahidi katika hawa watu tuliosema, basi ukuwepo ewe ndugu mtazamaji. Ndugu yangu wa Kiislamu, siku hii inatisha, Tena inatisha sana. Hivi vuta fikra, wewe Mwenyezi Mungu amekufufua, huna nguo, kama tunavyoambiwa mtu anafufuliwa hana nguo, anaanza kuhangaika huku na huku, hana pa kwenda isipokuwa hapo alipo. Watu wanamkimbia, anachwa yeye na amali zake peke yake, hana la kufanya, basi atapata tabu sana. Majoka yakiwa yanamzunguka wengine, inategemea na amali alizokuwa amezifanya. Kwa hiyo ndugu yangu wa Kiislamu, elewa utakujalia na utakujajuta. Ndugu yangu wa Kiislamu, isikupite fursa hii, ninakuhimiza na tena nakuhimiza ndugu yangu wa Kiislamu, elewa kwamba siku moja ya kiyama ni sawasawa na miaka 50,000 ya duniani. Hivi wewe unaweza kustahamili siku moja ya kiyama bila kivuli chake? Hemu angalia wewe tangu ulipozaliwa mpaka sasa hivi una miaka mingapi? Kama una miaka 24, kama una miaka 50, kama una miaka 80, elewa hujafika siku moja ya siku ya kiyama. Kwa hiyo hemu jiulize, tangu ulivyozaliwa mpaka sasa hivi ulipo, ndiyo wewe ulikuwa unapata jua tu, tena jua limeshushwa chini yako, unapata adhabu. Ndugu yangu wa Kiislamu, elewa hii siku ni siku kubwa sana. Ndugu yangu wa Kiislamu, isikupite tena, isikupite katika hawa watu saba aliwataja Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Jihadhari na chukua tahadhari na ufanyie kazi ili Allah apate kukuongoa katika siku hii ya Kiyama. Wanaktafi bihadha alqadar. Shukran wa barakallahu fikum wa ila liqa.